Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja na mada muhimu sana ambayo inatuhusu sisi wote. Yaani tunaongelea jinsi ambavyo dunia iko kasi, iko kasi, yani sijui tuseme iko spidi kwenye maendeleo, teknoloji imekuwa kubwa sana ya dunia yenyewe inakwenda haraka sana kiasi kwamba sasa hivi wanadamu kusahau au kuchanganya siku imekuwa kama ni kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Ehe. Kuna ile mtu anasema ah, hivi leo ndio Jumatatu, hivi leo ndio Jumanne. Yaani wakati unawaza leo ni Jumatatu, ilishakuwa Alhamisi. Mimi mwenyewe nashangaa kwamba leo,
Ukiwaza hii ni Oktoba, juzi kwa naongea na mtu Septemba, niko hii Septemba hii na leo ni Oktoba ngapi?
umeona eh? Mimi sasa kwenye kuandika, unajua kwenye diary zangu hata ninapoandika kitu, kuandika tarehe, kila nikiandika nakuta bado narudi Septemba, alafu ndo na cross naweka Oktoba, na Oktoba inakuwa kama ilianza jana, leo tu imeshakuwa tarehe 5.
Mhm.
Hebu niambie, ikiwa na maana kwanza, kilichonitisha unajua, nimeingia duka moja jana, ni jana juu jana, nikakuta wameshaweka madude yao Halloween, Halloween upande mmoja na Christmas vimeanza night dress.
Niambie. Ya Christmas. Ay.
Unajua wanaanzaga na pajama, zimeshaanza tree tree.
Mm.
Yaani nikabaki mwenyewe nimeshangaa kwamba hebu angalia dunia inapokwenda fast.
Mm. Mhm. Fast. Na umenikumbusha hivyo ulivyosema dunia inaenda kasi, na unaona kuna vitu vingine ambavyo tunajifanya tunaona mpaka tunaona ni vya kawaida, mwendo kasi.
Yeah.
Sijui nasikia jana nilimsikiliza kireel kimoja kwa kinapita, mwanamke anasema kuna mikopo
Mpaka pilipili nayo inaitwa mwendo kasi pia.
pilipili mwendo kasi, kuna mikopo ya mwendo kasi.
Mm.
Nimecheka, huyo mama alikuwa anasema kuna mikopo ya mwendo kasi, sijui kuna ni kila kitu fast fast fast, lakini nimegundua
Kuna fast food, hata food fast, kila kitu fast.
fast food kila kitu.
Mm.
Nimegundua kwamba sasa juzi hapa hapa nyumbani kwangu tulikuwa watu wanazungumza, wakawa wanasema, oh jamani, leo mtoto wangu mmoja akasema wala msishangae, scientist wenyewe wamegundua kwamba dunia ina spin faster kuliko ambavyo ilivyo. Na mimi mama kugugo, maana mtoto aligugo, na mimi nikawa nimegugo. Ngoja nikuonyeshe nilichogugo kilichoandikwa. Inasema kwamba maana niligugo kwamba je, dunia kweli inazunguka kwenye mimili yake nani haraka kuliko jinsi ambavyo inavyotakiwa?
Yes.
Wanasema ndio, kwa sababu zamani mwaka 2020 scientists wameanza kurealize kwamba nani dunia sasa imeanza, alafu fikiri ni mwaka 2020, mwaka wa corona,
Na 20 ndio uliokuja corona ikafanya watu wakae ndani.
kila kitu. Ehe, ehe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hapa kuna mtu hapa anauliza kabisa, na video zipo, unaweza ukazipata video kwenye YouTube, zipo nyingi tu zinazoonyesha kwamba sasa hivi dunia ina nani. Wanasema hata yale masaa 12 ambayo zamani tulikuwa tunaona 12 mchana, 12 usiku, yakipimwa kiuhalali na ukilinganisha na mwaka 60 sio sawa, yaani kuna vitu tumenani.
Yamepungua. Yeah. Na naweza nikakubali kutokana na nini, Rebeka? Mathayo 24 mstari wa 22 unasemaje?
Mm, mm,
Unasema na kama siku hizo zisingalifupishwa.
yeah.
Kwa hiyo kufupishwa ina maana ndio hivyo dunia inavyozunguka faster. Kwa hiyo siku zinapungua, ina maana kwenye siku moja zinaweza zikatoka mbili au hata nne.
Ehe.
Hmm. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupishwa. Kwa hiyo siku zimefupishwa. Kama sasa hivi Google inasema, mimi nilisoma, hata mimi nilijaribu kuangalia, mimi sikwenda kwenye YouTube, niliangalia Google tu, ikasema kwamba sasa hivi inaonekana haijawahi kutokea kwamba dunia inaenda faster than before.
Mm, mm, yes. Mm, mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa ilivyoanza mambo ya mahesabu, mimi unaona ikishaanza kusema sijui laps ngapi ikifanya nini na overlap inafanya, sitaki stress, yani nishaamua kuninania akili.
Yaani nakwambiaje, mimi mwenyewe nimeshangaa jinsi mascientist wana sasa hivi walivyochanganyikiwa, kwa sababu wanasema haya masatellite yaliyoko huko juu yote yanategemea ule dunia inavyozunguka.
Mm.
Kwa hiyo kama ikizidi itawachanganya, yani itabidi pafanyike reinvention ya kila kitu, which is very interesting kwa sababu sisi tunajua ndio mwisho, wenyewe wanafikiri they can do something to stop.
Walivyokuambia definitely, yeah. Lakini ndio mwanzo.
Eh,
You understand? Lakini kilichonitisha zaidi mimi Rebeka ni hivi recently ambapo tulikuwa tunasikia mwanzoni kwamba oh, kuna maroboti, oh, sijui rais wa Dubai alipitaga na hilo roboti moja kubwa, hata unaambiwa ndege linaingia peke yake, kubwa sana zito, ambalo ukiliona unaona ni robot.
mm, mm,
Lakini juzi kati tu hapa nilikuwa nimesikia wanasema kwamba watatengenezwa mwanadamu ambao watafanya kama yani vitu kama wanadamu. To my shock, Hapa hii sehemu ambayo juzi wamepita wanatembea hawa nani robot,
Ngoja niiweke hiyo video jamani, yani
wamewafanya kama watu, na wao ndio wakaenda kwenye stadium ya mpira kusimamia.
ndio wanakusimamia.
Can you imagine?
Imagine. Mm? Ngoja niiweke hii video ya ambao kama mtu labda hujawahi kuiona hii video, uone dunia inavyoenda kasi. Sasa
Au ni robot hao wako kwenye coffee shop, huyo ni robot.
Huyo ni robot ambaye eti ndio wana save restaurant, unaenda kwenye chakula badala ya kuseviwa na watu.
Na
Na unajua hii imeanza kidogo, na kweli imeanza 2020. Mimi nakumbuka 2020 ilivyofunguliwa mara ya kwanza kwamba oh, now you can go to eat. Na nakumbuka ilikuwa birthday ya mtoto wangu, tukaenda restaurant for the first time. Tumefika tukaambiwa unaenda kwenye nani table yao, mmoja tu ndio alikuwa anaruhusiwa kwenda kusema nini, unaambiwa table yenu. Ah, utakuwa ubuku kwanza, utakiwa auongei na mtu wakati una buku, unaambiwa ukifika kwenye meza yako namba ngapi, hiyo namba ambayo unakaa, ukifika pale una scan ile table yako, then you order everything there, wenyewe tu watakuwa wanakuletea, hamna anayekusemesha. Sasa mtoto wangu alikuwa ndo amemaliza degree yake kama miaka 4 iliyopita, alifanya research. Wakati anafanya research, yani ndani yake dissertation yake ndo alikuwa ameandika hivyo kwamba in future patakuwa na hii. Sasa siku hiyo ndo akaiona ime become reality. Sasa leo 2023 even that tunaona ni kitu cha kupita, kwa sababu sasa hivi badala ya wewe kusema kwamba nina scan, anakuja robot kukusave.
Yani mimi nasema kinatisha kwa sababu maisha yalivyo London ilivyo, kama ukiwa mgeni unaweza kuhangaika kupotea wakati wa kusafiri kwenye nini. Wao wanasafiri peke yao. Juzi nimeona wanapita kwenye Jubilee Line. Jubilee Line iko hapo nje kwangu tu, sio mbali. Kwa hiyo wamepanda, wako sehemu ya karibu, wanaenda wanasafiri tena, wanasafiria mjini. Haya, on top of that, nikaona clip nyingine inaonyesha eti wao wameenda kwenye stadium, wao ndio wanatuliza nini ghasia au wana vurugu.
Vurugu.
Sasa nikuulize Rebeka, unajua ile kanipa mimi kuwaza sana eh? Nikasema huu wakati ambao tunauangalia na tunasema kwamba siku za mwisho kwa wale ambao watakuwa wanasema mimi simtaki, mimi namtaka mpinga Kristo, watakuwa salama, yaani ndio watapewa namba, watafanya shopping, watafanya kuuza na kufanyaje. Wale ambao watakuwa wanasema mimi sitaki, wale ambao ndio kama watu ambao tunajifunza sasa hivi tunajua kwamba okay, ukija kuaccept ile namba hiyo chapa ya ina maana umemkataa Yesu. Na unaona kwenye hizi mambo za chapa wanaanza kuvifanya pia na vyenyewe vionekane ni vitu vya kawaida.
Vya kawaida.
Ndio maana hata ilivyoanzia corona imekuja kwamba bila kuwa na nini na COVID nani ile nini COVID nini na vaccination hauwezi kusafiri.
Vaccination.
Ikabidi kwa vile kusafiri ni lazima, lazima watu wa nini wapate ile. Okay, kwa hiyo kuna vitu nafikiri Marekani kuna vitu vingi zaidi ambako kwamba ifu kama huna COVID nani certificate wakajua kwamba ulishapata hiyo nini, kuna vitu hupati. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo hivyo vinakwenda.
Yaani vinakwenda fast.
Tulikuwa tulikuwa tunashangaa
Mimi jana nilikuwa nasikiliza nani, nilikuwa nasikiliza hiyo inquiry ya Boris Johnson na yule judge akasema hivi, ametumia neno hivi, "We need to learn because when next pandemic, and I'm saying when, not if." Nikasema ah, wameshapanga kwamba kuna nyingine inakuja.
Inakuja.
Ehe. Sasa ni hivi vitu kwamba watu wazoee. Sasa unajua kabisa kwamba next pandemic ili kwamba waseme nini, ndio hapo watakapo roll out hizi robot. Okay, wanadamu tukiwafungia, ni robot ndio itaifanya kazi ili uchumi usianguke.
Fanya kazi, yes. Na ndio hicho anachosema, kwa sababu nilimsikiliza Benjamin Netanyahu, yeye alikuwa anasemaje kwamba hawa robot wanakuja kuchukua kazi za watu.
Uchumi usi... Yes. Ehe.
Okay, sasa hapo unajiuliza, au watu watakuwa wapi, au watu watakuwa wanafanya nini? Na unajua kabisa Rebeka, kwa kipindi kifupi tu ambacho tunaweza tukaangalia kwa huku tulivyoona hata Uingereza, tuachane na Afrika, Wakati imetokea COVID, watu wakafungiwa ndani, kuna watu walikuwa kama wamepata kama depression au wamepata vitu gani. Baada ya watu kuja kuachiliwa, unajua vitu vingi vibaya vilitokea, yaani vitu vingi theft, hivi hivi vitu ambavyo vilikuwa vinini, yaani tuseme nini iliongezeka, maasi yaliongezeka. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi niambie, hawa robot wanavyokuja wameshaanza kuingia stadium kutuliza kelele, okay? Na ukiangalia kwenye hiyo YouTube, kama watu wataenda kuangalia, we Google tu kwamba robot in UK au robot inayotuliza nini, ambayo imefanya kazi kwenye, au watu ambao wamefanya kazi kwenye nini, kwenye playground, playing ground, sio playground nini, playing ground, yeah, kwenye stadium, uone wanapofanya kazi. Kuna wengine mpaka wamemtengeza mwingine mweusi, anakuwa kama vile anasikiliza, anageuka macho kama ya mtu, sura kama ya mtu, lakini naona hivi, sijaangalia wanaongea kweli,
Eh, wanaongea kwa sababu si kama Alexa wanatumia program zile kama ambazo zinatumika kwa Alexa.
nafikiri wanaongea sasa hivi.
Ngoja nikwambie kiufupi, watu tunachotaka kukizungumzia ni hii technology inaitwa AI, artificial intelligence. Artificial intelligence sasa hivi imedevelop to the point kwamba ina now even watu ambao hawamjui Mungu wako concerned, kwa sababu ni kama wanadamu kama tunataka kuwa extinguished kwenye dunia yetu. Vitu vilianza kidogo kidogo. Kwa mfano, unaweza ukawa unataka kuingia kwenye website fulani, unaambiwa prove you are not a robot. And I'm like, so you computer, you want me to prove I'm a man, not me asking you, you prove that you are a human. Kuna juzi nilikuwa naongea na bosi wangu, bosi wangu alikuwa amepiga simu sehemu hivyo hivyo, akasema hivi, amepiga simu inamwambia you want to speak to me, I'm a robot, or do you want to speak to a human being?
You see? Lakini kinachotokea hapo Rebecca ni nini? Ni kwamba ni simple thing ambayo wanadamu tunaichukulia kama kawaida.
Kawaida.
Tulianza kwenye kompyuta hivi hivi na kuuliza I'm not a robot, au ukitaka kulipia kitu inakwambia do you want to continue? Prove kama you are not a robot. Unaandika hivyo. Lakini unajua kinachotokea ni kwamba robot ndio inakuja kucontrol human being.
Kucontrol ulimwengu kwa sababu nimempenda Netanyahu kauliza swali kwamba sasa hawa maroboti wakatufungia hizo system, nani atakayewafungulia?
Ni yeah.
Yaani kwa mfano ndo kama hapo sasa, prove you are Rebecca, nashindwa kuprove.
Yeah.
Robot linanikatalia, niambia now you are not, now you are not, na mimi labda ndo nimepiga simu nahitaji ambulance, sina kufa. You understand? But people don't
Mimi Rebecca nikiangalia kwa mbali zaidi inanitisha nini unajua? Nakumbuka hiyo mwaka 83 wakati niko mdogo. Yeah, ndio hapo na 11 years au 12. 83 72, yeah. Tuseme 11 years. Alikujaga mzee Kulola akafundisha na yeye kipindi kile alikuwa anaongelea maarifa yataongezeka, watu watatumia mobile phones, ambazo mobile phones sasa hivi is nothing. Yani
Yani hata kali anajua kutumia,
hata watoto wa mtoto aliyezaliwa leo na miezi mingapi anajua kubonyeza kwenda escape kwenda.
yani ana swipe pia YouTube, ana skip ad, mtoto hata hajafikisha miaka
Alafu alichokisema kitu ambacho ndio nasema kimenijia hivi recently, alisema hivi, siku za mwisho wale ambao watakuwa wamemkataa huyo Antichrist, yeah, watauawa. Nilikuwa nawaza ni mtu gani ambaye anaweza akaja akaamua kuchinja mtu au kuchinja familia wakati anaona kuna watoto hapo wamezaliwa, kwa hiyo baba na mama wamekataa labda hiyo nini.
Familia nzima.
Alikuwa anasema watachinja bila huruma, wanakukata kidogo kidogo na wanakuuliza do you still want to nini, wanaacha wanarudi.
Anakuambia anakukata kidole, wanaacha, wanakata mkono,
Unajua, nikawaza nikasema no, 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 akiwa ni mtu mwenye roho mbaya anaweza akawa na roho mbaya, akikuona unalia sana, akaangalia ile situation anaweza akakuhurumia. Lakini sasa hivi ndio nimejua kwamba no, kumbe watakuwa ni hawa, wanaweza kuwa pia part ya marobot ambao robot yeye ikiwa imeshakuwa set kwamba you just go and kill au unatakiwa kwenda kufanya hivi kufanya hivi.
ameshakuwa programmed.
Na ndio maana watu unakuta wanasema ah, mimi si nitajificha. Sijui mmoja aliniambia nini, akasema ah, kama baba amechukua namba, wengine si tunaweza tukawa tunakula kwa mgongo wa baba.
Ah, wapi.
Nikasema I happen hivyo kwa sababu kila kitu kinakuja kucontrol. Ndio maana sasa hivi wameanza mchezo. Kuna dada mmoja alikuja hapa akaniambia, Joy, nimekasirika, benki wananiambia tumeangalia akaunti yako, umespendi pasenti fulani kwenye chakula, pasenti fulani sijui kwenye nini, pasenti fulani kwenye fuel, pasenti. Yani sasa hivi wanaanza kuangalia kwamba unaspendi vipi. Okay, system ya England wanakwambia hivi, for example, wewe ni mtu ambaye umesha Muda mrefu au unaruhusiwa kupata haki zao, ya wanakwambia sisi tutakukadiria kwa wiki unatakiwa kula bei gani, kwa mwezi unatakiwa kutumia shilingi ngapi, hiyo ndio tutakupa. Nimesema shilingi, paundi ngapi? Umeona? Hebu niambie sasa, maisha yanavyoendelea, Biblia inasema siku za mwisho kama tuliposoma, maasi yanaongezeka.
Mm. Tena ngoja ni usome mstari wangu, endelea wewe, afu mimi nitausoma mstari wangu.
Ya, kuna sehemu ambako inasema kwenye Timotheo, sasa siku za mwisho maasi yata nini?
Ehe, itaongezea.
Yataongezeka, alafu kuna vitu tu ambavyo vitakuwa ni vigumu ku access anything. Umeona? Sasa ndio hapa tunaanza kuangalia kama mfano uliotoa Rebeka, kweli kama unataka kitu alafu ambacho kimeshakuwa programmed kwenye robot, robot imeshakwambia no, unaenda wapi?
Kwani hata si hii, saa nyingine unapiga simu unaambiwa what's your name? Sasa na hizi aksenti zetu, Rebecca, I can't understand. Rebecca, I cannot understand. Can you repeat again? Sasa saa ingine unapata hasira una hang off, lakini mstari nilionao unasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku na maarifa yataongezeka. Kwa hiyo yani, kwa kweli neno la Mungu jamani ni uhai. Mimi nilikuwa sijaiona hiyo part ya watu wataenda.
Hebu niambie, imeandikwa kiasi kipindi gani hiyo ya maarifa kuongezeka?
Hebu fikiria, huyu Danieli alikuwepo kabla ya Yesu, kwa hiyo zaidi ya miaka 2000. Sasa angalia hapa wanaposema watu wataenda mbio, jamani, hebu angalieni tunavyoenda mbio. Mimi mwenyewe hapa namwambia Joy, Joy, turekodi haraka haraka, mwenzako hapa siku hii nilivyo, yani hapa nachelewa na mambo kibao.
Niko busy.
Umeona?
Mi mwenyewe nilikuwa nakwambia hapa na mambo mengi natakiwa nifanye, yani mpaka vingine unaamua kuvicancel. Lakini kinachoshangaza ni kwamba bado pamoja na kwamba Mungu ametupa neema ya kuyaona haya yote, bado watu wanakuwa wamerelax.
Mm, yes, kuna watu hawashtuki.
Umeelewa?
Mm,
Sijui kama mi naweza nikasema maybe najishtua, lakini naona kama mbona mambo sivyo ndivyo.
mambo sivyo
Yaani sasa hivi hata zamani ilikuwa hospitali wanashtuka, yani wakijua kwamba kuna mgonjwa yuko kwenye certain issue, ukipiga anakimbia. Lakini sasa hivi, jana amenipigia rafiki yangu ananiambia, yani naogopa kwenda hospitali kwa sababu najua nitaenda kukaa masaa, bora tu nijiangalizie mimi mwenyewe hapa hapa.
the whole day. Mm,
Unawaza dunia imekuwaje?
mm-hmm.
Umeona eh? Kwa hiyo wakati vingine vinaenda haraka, lakini maasi yanaongezeka, upendo wa wengi unapoa, unakuta sio tu wa kwenye family, ni upendo wa everybody.
Hey, yani umenikumbusha jana. Ah, jana kuna baba mmoja nimefanya naye kazi kanitumia video mpaka nikasema kuna watu na wenyewe wana roho ngumu, nikasema wala sikutumia ile video. Kuna watu wamepata gari lao liliungua, yani kama daladala iligonga lori la mafuta, sijui nchi gani, lakini wanaonekana kama wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo itakuwa either Congo, Tanzania, Kenya, lakini zaidi nadhani Congo ile. Basi ajali ni mbaya, watu miili imetapakaa chini.
Bora usinitumie.
Nisiwezi kukutumia mimi mwenyewe. Huyo baba ana roho ngumu, na mimi vile vile labda ninakuwaga naweza nikaangalia kitu, kwa sababu nimeangalia mpaka mwisho ile video, lakini I wouldn't be able to send it to anyone, hata mtu atanishangaa. It's gruesome. Wale watu wameanguka, miili imechomwa moto moto, unajua moto, wengine wamekatika, wamefanya nini, wamefanya nini, watu wanawapita wanachota mafuta. Yaani ni jambo la kawaida. Palikuwa na watu zaidi ya 100, hamna anayetoa msaada. Miili mingine inachungulia dirishani kwenye lile gari. Watu wameandika, aliyepost hiyo post ni Mzanzibari, kaandika ya la Allahu Akbar, tumuombe Mungu haya yasitukute nyumbani kwetu. Kwa hiyo watu wanajibu jibu, jamani, si dunia imeisha jamani, dunia. Unajua hamna mtu ambaye anamjua Mungu au hamjui Mungu kwa ambaye hasemi kwamba dunia imeisha kwa haya tunayoyaona.
Yani, yeah.
Mm,
Kwa sasa hivi Rebeka, ndio maana nataka kusema hivi, na hata mwanadamu anapojaribu kusema kuitafuta furaha, unatafuta amani, unatafuta hela, unatafuta nini, hakuna kinachoonekana kuwaka. Mimi sasa hivi nikikwambia sijui ni kitu gani nakiona, wenye hela ndio wanao complain kuliko hata wasio na hela.
kabisa.
Yaani wenye pesa ndio wamekuwa kama wanaona kwamba nothing is working.
Mm, mm,
Umeshaona? Na as a result unakuta sasa hivi yani mimi napendaga kufanya vitu vyangu kama na sijui ndio tuseme na research mwenyewe, research yangu ya kichini chini. Nimekuja kugundua kwamba sasa hivi hata zamani, unajua ilikuwa mtu akisikia kwamba labda yule mtu ana mke unakuwa huna interest, yeah?
mm.
Lakini sasa hivi unajua shetani amegeuza the other way round, kwa sababu mwenye mke ana stress mle ndani. Kwa Hiyo na yeye anaona nikitafuta tena msichana ambaye ni single atanisumbua, mume wangu mke wangu ata nini, atajua. Kwa hiyo mume anatafuta mke wa mtu, mke wa mtu anatafuta mume wa mtu. Why? Kwa sababu people are trying to search for what? For happiness or come.
For happiness.
Kumbe ni siku za mwisho, ni maasi hayo, unajua maasi yanaongezeka. Ile furaha ambayo mtu anafikiri anaipata, anaipata just for a day or so, alafu imevanish.
Je.
Inavyoisha inatokea hamu nyingine kwamba you have to do more. Kwa hiyo unakuja kukuta watu wamekuwa super aggressive kutafuta pesa, walio na roho mbaya ndio kama unaowasema, mtu anaona mtu tena huna thamani, yani thamani ya utu imeisha.
Ya utu imeisha. Yaani mimi nilichokigundua ni hichi na sasa hivi nimeanza kumwomba Mungu ni kwamba sasa hivi tuna kiu, yani wanadamu wote tumeumbwa na kiu, lakini ile kiu yetu Mungu alivyoiweka ni ya kumtafuta Mungu, lakini kiu ambayo wanadamu wa hii generation tunayo ni kutafuta mambo mengine.
Kwa hiyo
Ndio maana tunakimbia kimbia na hakuna kinachotushibisha, sio pesa, sio utajiri, sio zinaa, sio chochote.
hakuna, yani hakuna na hakuna.
Hakuna kinachokata kiu, hakuna, hakuna.
Na ndio maana nasema hivi Rebeka, mtu anaweza akaja akakuta amefanya mambo mengi, alafu anajiuliza what's the point?
Mm,
Lakini sasa unakuta kumbe ni kipindi kama hiki ambacho tunatakiwa tuamke mapema, tuanze kumtafuta Mungu mapema, eh?
mm, yeah, mm,
Kwa sababu tukiangalia dunia yenyewe inakimbia haraka, maarifa ndio hayo yanaongezeka.
sana.
Hivi tutaponaje? Ukiangalia
Ndio neno lile linakwambia tutaponaje tusipoujali wokovu huu.
ujali wokovu mkuu namna hii. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa jamani, tumtafute Mungu.
Mm,
Hebu tuanze kuangalia dunia inavyokwenda kama inavyokwenda, tusikimbizane na dunia.
mm.
Utapata pesa, pesa unayoipata, unajua sasa hivi watu wanatumia a lot of money for something small, na pesa haina thamani tena. Yaani pesa imesha prove kwamba haina thamani, unaona?
Na ndio mambo ya unajua, unajua hiyo ya nani, sorry nakukatisha tena, hiyo ya maarifa kuongezeka na nini, mimi kinachonishangaza zaidi wanasayansi ndo wako more concerned kuliko Wakristo, unajua, ambao wameokoka wanamjua Mungu, kwa sababu juzi tulikuwa
Yaani Wakristo wanasema hivi majority yaliandikwaga zamani, ndio shetani anachokifanya. Na mimi ndio nasema hivi, okay, yani muda unavyokwenda umefika huku kwetu, hizi zama zetu, huwezi kuniambia hivi vitu tunavyoviona leo vilikuwepo zamani, havikuwepo.
anachowadanganya Paulo aliviona, Paulo hakuona.
Umeona?
Mm, mm,
Hawakuviona. Kwa hiyo kama sisi tunasema kwamba walisema zamani, kwa hiyo ina maana zamani ndio zamani hizi, yaani wakati na maana umeshakwenda mpaka tumekaribia.
mm,
Kwa hiyo ni afadhali mimi nasema kuishi kwa wasiwasi wa kusema Mungu help me, help me, kwa sababu ninajua kwa akili zetu hatuwezi hivyo, ujue tukisema kwamba nataka nimpendeze Mungu kwa nguvu yangu, tutashindwa.
mm, mm, mm.
Lakini kinachotakiwa kuonekana mwanzo ni ile willingness yetu kwamba Mungu, mimi nataka kukupendeza. Yes, I might not be able to do this. Help me. Hapo ndo anapotokea Roho Mtakatifu kufanya nini?
Help me, kutusaidia.
Kutusaidia. Sasa kuliko kuendelea kukimbizana na huu ulimwengu ambao kwanza hauna faida. Siku zimeanza yani sio zimefupishwa. Rebeka, ukisema mimi nasema ni ukweli.
Zimefupi hapo, huo mstari uliousema zimefupishwa ili tuweze kuokoka.
Siku hizi mimi nikwambie
Kwa hiyo ina maana hata kufupishwa kwake kufupishwa kwake ni tumaini sisi kwetu.
kuokoka kwa ajili ya wateule. Yeah,
Kwa kama ni tumaini kwetu, ina maana tufanye nini? To take that advantage, ni advantage for us.
exactly.
Umeona? Eh, ni advantage.
Na unajua kwa nini Rebeka? Unajua kwa nini?
Mm.
Sasa hivi mimi nacheka, sio nacheka kwa uzuri, nacheka nikiona watu wana panic kwenye vitu, wana panic, wana panic, wana panic. Na ndio maana mara nyingine naweza nikasema hivi, labda Wakristo wengine wasini understand kusema kwamba there are certain things ambavyo uta pray for na Mungu hawezi kuvichange, kwa sababu unabii au maneno ya Mungu ni lazima yatimie.
Lazima itimie.
Hii kitu ambayo inatokea kwamba oh, jamani, sasa hivi huku kumekuwa hivi, huyu ameuza hiki, nchi imeenda hivi, kila sehemu nchi zina complain, okay, kila sehemu ukiangalia.
Mm.
Lakini ni kwa nini?
Unajua umenikumbusha nini ulivyosema hivyo? Unakumbuka tulivyosoma kitabu cha nini cha Ufunuo?
Unaona?
Eh, wakawa wamesema kwamba nchi itabakia moja ya tatu. Eh?
Yeah,
Yaani patapigwa pigo moja, nchi itabakia moja ya tatu.
umeona nchi zinapoanza ku
Juzi tu juzi tulikuwa tu- juzi tulikuwa tunaangalia kipindi cha nani cha mambo ya jiografia, wakawa wanaonyesha jinsi ambavyo dunia inakatika, yani bara la Afrika.
mm,
Unajua sisi nchi tisa zile za East Africa zinaenda kujitenga na Afrika, yani ule bonde la ufa linakatika to the point ambayo sisi tutakuwa ni bara letu wenyewe, tunatoka kule Afrika, tutakuwa ni nchi tisa zile: Tanzania, Kenya, Uganda, Ethiopia, Rwanda, Burundi, wale ambao tuko East Africa Community, ule bonde la ufa.
mm,
Nikasema "Ah, kwa hiyo wenyewe wataweza kuexplain, oh, palikuwa na hivi na hivi, kumbe imeshaandikwa kwamba moja ya tatu ya dunia itakatika, itaingia baharini, itapotea."
Lazima itaingia.
Lakini jamani, hivi vitu
Na ndio maana ukiangalia Rebeka, hapo hapo was just last month ambako ukiangalia Morocco, was it Morocco ilipigwa, Portugal, Egypt, ni sehemu za karibu karibu hivyo ambazo hizo ndio tuseme kama Morocco ndio Afrika ambao wanataka kuwa Afrika, umeelewa?
Morocco, Egypt.
Kwa hiyo in other words vitu vinaenda vinajitenga nyuma huko. Brazil na yenyewe iliingia kwenye nini, ukirudi tena nyuma ukiangalia sijui kuna masunami manini, ndio kama ile tuliyosoma kwenye Ufunuo kwamba kuna vitu vinaanza kudissolve back.
Exactly.
Na mimi naogopa sana kwa kusema, ndio maana nilikuwaga nakuchekeshaga before nakwambia bwana, mimi mara nyingine nasema hii ni game ya Mungu. Hii hapo mwanzo palikuwepo nchi ilikuwa imejaa utupu, sijui maji ilikuwa imejaa kwenye
Unajua mtoto wangu jana akaniulizaje hiyo ya hapo mwanzo, akaniambia hapo mwanzo, kwa hiyo Mungu nani yeye alimuumba? Nikamwambia unajua, ukifikiria hivyo utaweza kwa hapo ndio umeishia, yani hapo utaishia hapo hapo.
Aha, una block. Yani hapo ndo mwisho.
Kwa sababu gani? Sisi tumezoea kuangalia vitu ambavyo ni solid. Kwa hiyo baba kamzaa mama, nikasema no, yeye ndo alivyoumba akafanya kwamba vitu vizaane, lakini yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Sasa yeye alivyokuwa pale peke yake alikuwa anafanya nini?
Na?
Kwani hakuweza kuendelea kuwa peke yake tu? Nikasema wewe maswali yako ukianza hayo maswali
We ungemuuliza wewe unapopata pesa kwenye room yako na nguo zako, mbona hutaki tu kabaki wewe peke yako uvae kiatu ufanye nini? Unajua ni kama sisi wanadamu, unaona nyumba, unaona kile kitu kitapendeza kwenye nyumba yangu, ngoja ninunue pambo niliweke pale. Baadaye unakuja kushangaa pambo lile lile uliloliweka likupendezeshea nyumba, unaliona limekupendezeshea nyumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu linajaa vumbi. Wewe mwenyewe tena unatakiwa uanze kulisafisha. Kwa hiyo mimi nasema okay, na kweli katumba kwa mfano wetu, lakini pointi kubwa tunaongelea siku zinakwenda vibaya, na ndio maana kuna sehemu moja nilikuwa nasoma the other day inasema eti mwenye aliyemshika Mungu amshike sana, na anayetenda dhambi aendelee kutenda sana, atatenda zaidi.
Pasta sana atende kutenda zaidi. Ili unajua kwa nini? Unajua huo Joy, huo mstari ni siku nilivyokuja kuuelewa nikasema, ah, ndio maana wale wa Tanzania wanasemagaje saa nyingine, ah, bwana, mimi hiyo dhambi sifanyi dhambi isiyokuwa na manufaa.
Na washike.
Nikasema unajua kwa nini? Kwa sababu gani? Kama unafanya dhambi ni afadhali uifanye kweli kweli, ili kwa sababu utaenda tu motoni, iwe dhambi imekufaidisha au haijakufaidisha. Kwa hiyo unamkuta mtu hata dhambi ana sasa hivi watu wanafanya vichekesho, lakini it's true kwamba kama unafanya dhambi alafu haikufaidisha alafu unaenda motoni, what is it for?
Yeah. Yeah. Ya nini?
Ya, ndio maana
Exactly. Na ndio maana kweli kuna mdada mmoja hata yeye nilimsikia anasema, yani kama naamua kwamba kwa nini yani nafanya kwa kuibaiba, sijui bora nimnyang'anye tu kabisa mtu nijue ninaye mimi, eh? Kama Mungu atahukumu hukumu, lakini na mimi nimeenjoy. Lakini nikashtuka kwamba shetani anaweka ile enjoyment ya muda ambayo ndio tunaivalue more kuliko ile milele na milele.
yes, kuliko uzima wa milele.
Na unajua tunaangalia vitu hivi kwa kichwa tu, kwa mwili, alafu shetani anamdanganya mtu kwamba ukifa ndio imetoka imeisha. Jamani, kuna maisha baada ya haya. Nafikiri dini zote zinajitahidi kufundisha, eh? Ni hao ambao
Na hata nadhani hata mwanadamu ukikaa mwenyewe ukajichunguza, hata uwe ni atheist, you know there is more to me. Na ukitaka mimi unaona nichekesha hata hao ma atheist, si hao wao wanaenda kwenye nyumba anakwambia oh, hii nyumba ina ghost.
Ina ghost. Ghost ni nini?
Ghost ni nani? Ah, alikufaga, alikuwaga anakaa kwenye hii nyumba akafa. Kwa hiyo kama alikufa na anaweza kukutisha wewe uliye hai, ina maana tunaendelea kuishi milele. Yani just common sense, isn't it?
Kuna vitu yani shetani huwa anafunga tu ufahamu, lakini ufahamu wa sasa hivi tunasema hivi, jamani, robot ndio wameingia kazini, robot ndio wameingia, yani wakishaweza kuanza kudili na mtu kwenye coffee shop, kazi gani ambayo itabaki sasa hivi baada ya COVID?
Kabisa. Na ndio hapo Joy, pale tulipokuwa tunasema sorry, pale ulipokuwa unasema jana, nimependa sana ulivyokuwa unanielezea vizuri hiyo kwamba hawa robot, neno la Mungu linatuambia tutaweza kununua wala kuuza. Sasa ingekuwa kweli kwenye duka na kukuta we Joy, Naweza kuambia Bwana Joy, mimi sina namba na nyumbani hamna kitu, hatujala siku 3. So, utaniambia okay, chukua. Sasa ndio ushamkuta robot yuko pale.
Chukua useme. Haelewi Kiswahili wala Kiingereza.
Hamna Kiswahili wala Kiingereza, onyesha namba.
Anachotaka yeye aone namba tu.
Tena ukimaliza na
Na labda ukimaliza kama una namba na you don't have number, you don't have number to show, ya na kunyonga.
mm, na
You understand? Kwa hiyo jamani, kwa kweli Mungu atusaidie.
mm,
Inatisha kwa ambaye, na ndio maana Biblia kuna sehemu inapenda kusema mwenye macho aangalie aone, na mwenye masikio na asikie.
aone,
Yaani we cannot emphasize enough kwamba jamani, kama unafikiri maisha yako kidogo bado yako na magumashi yako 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 yako, tumkimbilie Mungu.
asikie.
Hakuna anayeweza kuwa mtakatifu kwa peke yake, lakini tumrudie Mungu atusaidie na tuishi maisha kwa kuogopa.
Mm, mm,
Mimi siku hizi Rebeka hata sielewi tena, siku zinavyokimbia, ukichelewa kulala ndio kabisa, yaani ukishtuka, sijui mimi nilikuwa nimezoea kujichelewesha kulala, siku hizi hata naona sielewi, nikichelewa kulala ni kama sijachelewa kulala.
mm, mm,
Yaani umechelewa kulala, umeamka usiku imeisha na hujachoka sana. Zamani ilikuwa ukichelewa kulala ukiamka the whole day unakuwa miserable. Yaani kama sasa hivi hapa macho ningekuwa nimevimba hivi, ningekuwa hamna.
mm.
Kwa hiyo ikiwa na maana I don't understand dunia imekuwaje.
Inavyoenda.
Umeelewa? Kwa hiyo hebu tujitahidi.
Mm.
Mimi bado naendelea kusema
Hem, tumkimbilie Yesu kwa sababu kwenye Ufunuo, kitabu cha mwisho kabisa cha Ufunuo, Bwana Yesu anasema mimi nipo mlangoni ninagonga, ukinifungulia nitaingia kwako pamoja na Baba tuje tunywe na kula.
Nitaingia.
Kwa hiyo ina maana yeye hatulazimishi, anagonga tu mlango ngongo ngongo. Jukumu letu sisi ni kufungua, na saa nyingine kufungua kwetu ni hizi tu, unaweza hata afu nikwambie Mungu alivyo mwaminifu sasa, ambacho ndo na mimi alinifanyia hivyo hivyo, nilikaga tu nikasema ah, Bwana mimi Mungu naona yani hata sieleweki, yani hiyo dunia yenyewe haieleweki, mimi mwenyewe sielewi, naomba uje kwangu. Jamani, Mungu anakuja.
Anakuja na anakusaidia Rebeka, na anakubadilisha.
Mm.
Ngoja mimi niwaambie watu, mara nyingine mtu anaweza akasema ah, nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia ah, bwana hii dunia kuna vitu dunia yenyewe inakuforce kufanya.
Mm-hmm.
Ni kweli. Lakini unajua Mungu naye kuna vitu anaviondoa, kuna hamu zingine za dhambi zinakuwa hazipo. Kwa hiyo if I don't feel or I don't wish to do something, I won't do. Automatically I won't do, kwa sababu Mungu mwenyewe amenisaidia kuitoa ile kiu ya dhambi.
Mm.
Sio kwamba ni nini, kwa sababu ni kweli naamini kabisa kwamba sio kila mtu anayefanya dhambi anafanya kwa sababu anapenda.
Ah, ni utumwa, ndio maana inasema dhambi ni utumwa.
Wengine ndio Biblia inaita kwamba ni mtumwa.
Mm.
Exactly.
Mm.
Kwa hiyo kama unajua unatumikishwa wakati ukutakiwa kutumikishwa hivyo, kwa nini unakubali? Kwa sababu mtumwa hana haki.
Mm.
Lakini haki yako inakuja tu pale ambapo unaamua kusema jamani, mimi ni mtumwa kweli, hebu Mungu basi nifungue, nisaidie. Mungu atakusaidia.
Mm. Na ndio maana tunasema Yesu alitoa ile damu yake ni ransom. Kiswahili tunaweza tukasema ni nini? Ransom ni kama unajua mtu ukikamatwa kama hivyo
Ukiwa umekamatwa, watu wakawa wanakuambia kama ile kwamba Rebeka, mkitaka Rebeka apone mpaka mlete maybe bilioni 1 au milioni 50. Ya, hiyo ndio inaitwa
Kwa hiyo ndio hivyo, sisi shetani wote alitukamata akatufanya watumwa. Yesu akasema, akaja akamwaga ile damu. Sasa ile damu ndio ambayo inakukomboa kutoka kwenye ule utumwa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuamini kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu kweli alikuja kwa ajili ya dhambi zako, kweli Yesu alilipia tayari hilo deni. Na uzuri ni pale alipokuwa anakufa akasema imekwisha. Ina maana deni lote limeshalipwa. Shetani anachotudanganya ni kutuonyesha kwamba deni halijalipwa, anaendelea kukushikilia wewe. Umeona?
Na unajua kwa nini Rebeka?
Kwa hiyo
Kwa sababu watu wanafikiria pale Yesu alivyokufa akasema imeisha, wanatakiwa waokoke automatically. Yes, in a way wokovu uko pale already, lakini ndio unaambiwaga hivi hata mnyama ukamswaga ukampeleka kwenye maji utamlazimisha anywe? Is like that.
Huwezi.
Yuko kwenye maji pale, lakini asipotaka kunywa hanywi. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo na sisi wokovu uko pale.
Sema Joy, kingine mimi nilichojifunza kwenye hilo ni wakati wa kupokea nani, wa kupokea British, eh? Umesha apply British citizenship, si una apply hivi vizuri, unajibiwa kwamba umekubaliwa, lakini lazima wakupeleke kwenda kulipa kiapo cha kusema mimi ni nani, mimi ni British. Huku haukani, hautakiwi ukane nani yako kwa sababu wenyewe wanakubali multiple, lakini wanakuambia lazima ukubali kwamba Kuanzia sasa wewe unajialign na na sasa hivi unakubali kwamba malkia au king ndio nani wako, ndio kiongozi wako.
Utafuata na sheria zote.
Kwa hiyo na vile vile kwa Yesu, umeona, lazima ndio maana tunaambiwa kwamba utaamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa kwako, ehe, kwamba sasa Bwana Yesu, wewe ndio mfalme, wewe ndio kiongozi wa ndani yangu, ili hivyo vitu viweze kuwa kweli, kwa sababu before that ulikuwa unaongozwa na mtu mwingine.
Yeah. Na utakiri kwa kinywa. Niongoze. Na that's why kwa kutumia mfano huo ni kwamba England wanakwambia hata ukienda against their rules and regulations zao, they can cancel.
Wanakuondoa huo Ubritish uliokiri. Kweli, umeona?
Wanakuvua. Kwa hiyo kama wao wanaweza wakakuvua, na kwa Mungu ni the same.
Eh,
Ndio maana mi nakwambiaga hivi, hii England whatever law yao ni wameimitate mfano wa mambo ya Mungu.
System ya England. System ya mbinguni.
Tuna system ya mbinguni sana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo hata kwa Mungu unaweza ukawa kama hivi sisi sasa hivi tunasema okay, leo mimi jioni nimeokoka, nampenda Yesu, ghafla nikaanza kufanya vitu ambavyo sivyo, ninakuwa najitoa mwenyewe. Tena wa British hawakwambii kwamba nini, wanakwambia utakuwa unajitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo hawana budi kukukanselia na ikiwezekana,
Ehe. Yes, kama yule mtoto alienda kupigana kule nani Afghanistan, unamkumbuka yule binti yule akaambiwa na majaji sasa hivi kesi karibu ina miaka 10, wanamwambia jibu alimwambia the day you decided to go and fight for nini al nani al
yeah. Msichana. Al-Shabaab.
sio al Shabaab wale al nani Alshababu, usiku ulioondoka ndio siku umeuvua ubritish wako.
Al-Shabaab.
Yeye anasema mimi sijauvua. Wamemkatalia na zaidi ya miaka 10 sasa hivi hawezi kurudi hii nchi.
Yeah. Lakini the thing is, ndio maana unaambiwa hivi, hata kwenye kazi kama watu tukiongelea mambo ya British, labda wanakuwa wajui British ni nini. Kwa sababu labda Tanzania unazaliwa unakuta mtu mpaka unakufa hata passport huna. Kwa sababu tu uko automatically unajulikana hivi. Hata wa British wako wengi ambao hawana passport hapa wasiosafiri. Lakini kikubwa ni hivi, kokote, hata iwe ni kwenye kazi zetu, hata mtu wewe ukiwa na biashara, ukimweka kijana kukuuzia duka, biashara ambayo kila mmoja anaweza kaifanya, unamwambiaje? Ukiiba hela tu au nikijua umeiba, nikigundua ni mwizi, na kufukuza au na kufunga.
Na kufukuza.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kila mtu, hata kwenye nyumba tu, nyumba kuna sheria za nyumba, unaelewa? Mimi leo hii hata ukisema uniletee mtoto, nakwambia kabisa, if you are under 18 or you are 18 and down, yeah, mama mtu sijui ameniletea mtoto, hata huyo nakwambia rafiki yangu mzungu aliyeleta mtoto wake kijana, of course alikuwa ni 20, lakini kwa sababu bado anakuwa regarded as kijana, ni young adult.
Bado yuko shule.
Mama mtu kaniambia yuko shule na kuomba tu please muangalie, na nikamwambia mbele ya mama yake, so from now on I'm your mom, your black mom. Hivyo hivyo nilimwambia, wakacheka. Lakini alikuwa akitoka ikifika saa 3 hajarudi, mi nimemwambia you can be anywhere, lakini 9 o'clock maximum 10 uwe nini ndani ya nyumba, kwa sababu sitaki tatizo litokee usiku mkubwa ndio nianze kwenda kuanza kuhangaika. Naanza kuhangaikia wapi? Naanza kumtafuta nani? Kwa hiyo alikuwa akitoka ikifika saa 2 ananipigia mwenyewe, ananiambia I'm sorry, leo tutamaliza hapa nilipo, tutamaliza 10. Kwa hiyo by the time I reach home will be 11. Is that okay? Yani anataka kuverify na mimi. Kwa hiyo namwambia make sure you are fine, you are okay. Unaona? Kwa hiyo kila sehemu kuna rules and regulation to follow. Eh? Na usipofatana nazo ina maana hautakiwi kuwa hapo. Kwa hiyo hata kwa Mungu mara nyingine tunajichanganya, na ndio maana naweza nikasema hivi, mtu mwingine anaweza akasema kwamba ya mimi jina langu Joyce bwana, mimi Mkristo, eh? Lakini unayafanya yale ambayo Kristo anini ayapendi.
Anayataka.
Ina maana kama unafanya anayopenda, yes, wewe ni Joyce, lakini kama unafanya ambayo sio, ina maana unajiondoa wewe mwenyewe, of which is not good.
Kwenye ufalme.
Yeah. Kwa hiyo hizi ni siku za mwisho jamani, kuna mambo ya hatari. Labda next time tutakuja tuongee Rebecca na mimi nitakuja na hiyo evidence ambayo nasikia Bill Gates huko amesha kama predict kwamba in a very near future watu watakuwa wanakula watoto wao. Why? Kwa sababu something will turn their brain kuwa kama mazombii na hawawezi kuwa na ile akili ya kufanya. Hebu niambie hizo ni siku zipi?
Kwa hiyo
Sio hivyo tu, chakula patakuwa na scarcity ya chakula. Si umeona kama sasa hivi in short, yani ngoja niongelee in short, mi kuna rafiki zangu ambao wanafanya kazi kwenye mambo ya agriculture. Umeona sasa hivi wanajaribu kuondoa kabisa zile mbegu ambazo ni natural, ambazo Mungu aliumba. Sasa hivi wana create mbegu zao na ndizo hizo zimesambazwa sana Afrika sasa hivi. Mazao mengi yanayozaliwa sio. Sasa yale yatakuja kudunda, zile mbegu zitakuja kudunda na kutokuacha kuzaa. Kwa hiyo zitakapoacha kuzaa, dunia itakuwa haina chakula. Patakuwa so, unamsikia hata Samia kila siku anasema dunia kutakuwa hamna chakula, sisi ndio tutalisha Tanzania. Mimi nacheka nasema hujasoma Ufunuo. Ufunuo umesema dunia nzima patakuwa hakuna chakula, to the point unakumbuka mkate mmoja utakuwa unauzwa dola paundi 60 in average, which is Tanzania ni kama 300,000 na upumbavu.
Yeah.
Kwa hiyo hapo sasa ndio penye kula mtoto wako kama kwenye
Umeona eh? Kwa hiyo siku zinakuja ambazo sio nzuri. Kwa hiyo cha kufanya jamani, tunakuomba na tunakusii kwa jina la Yesu.
Mm,
Kama unajua kwamba maisha yako haya align na Mungu anavyotaka, mrudie Mungu.
mm,
Kote sasa hivi kuna kila sehemu, hata ukifungua kwa Waislamu unasikia wanakwambia mrudie muumba wako, eh?
yeah.
Siku sio. Kwa hiyo hatuongei tu kusema nini, lakini mrudie Mungu na matendo yaambatane na Mungu. Mungu awabariki sana na msiache kusubscribe, kushare na kulike, na kama kuna topic nyingine yoyote ambayo unafikiria unataka kuuliza, tunajitahidi kumwomba Mungu atupe muda kidogo wa kuwa vile vitu ambavyo tunaona ndio vinatutatiza tuna viresearch, alafu tuna share na tuna share na wengine.
Amen.
Kwa hiyo kama una any other topic, mtu yoyote unaweza ukatu inbox na Mungu atatusaidia, tutaangalia alafu tutarudi wote kupitia maandiko kuona Biblia yenyewe inasema nini. Ndio maana kila kitu ambacho tunakisema tunaangalia Biblia imesemaje kuhusiana na.
Mm. Nimesemaje? Mm.
Mungu awabariki.
Na kwa sababu kubwa, kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu neno la Mungu linatuambia hakuna kitu kipya chini ya jua, vyote vilikuwepo, vyote vipya na vyote vitakuwepo.
Yeah,
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi sana ukiona mambo hayaeleweki, we rudi tu kwenye Biblia utakutana nao.
kabisa.
Mungu akubariki sana, asanteni.
Amen.
Amen.